Kwa niendelee ama nitumie fursa hii kuendelea kuwakaribisha wawekezaji wote wanaotaka kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania. Manispaa ya Kigamboni bado tuna maeneo makubwa ya uwekezaji, kwa hiyo tuwakaribishe sana. Lakini wao kuwa na chuo katika manispaa leta watu mbalimbali. Leo waliohitimu sio kwamba wote wanasoma Kigamboni ama wanaishi Kigamboni, wanatoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa sisi binafsi tunafurahi sana na tunaendelea kuwaomba wawekezaji wote wa elimu, biashara na kadhalika kuja kuwekeza katika manispaa yetu ya Kigamboni.
And as you all know, the UAUT is founded by a Korean missionary, supported by many unknown contributors for the school. The school is in Kigamboni, but there are many Korean people behind the school who supported you for this school. So we should have some kind of gratitude for them. So recently I heard that the Korean CTS, CTS is a Christian Television Network company, big company in Korea. I heard the CTS, you just watching the chairman of CTS is greeted to you. So CTS, I think that I heard that they take over the school, the management school, and they decided to support you, this school. So it's a very grateful thing, I think.
Naitwa Profesa Frederick Mwanuzi, ni makamu mkuu wa chuo anayehusika na utawala na fedha. Leo hii tuna graduation ya 8, maana graduation 7 zimeshapita. Kwa hiyo leo tutawatunuku wanafunzi wetu vyeti. Tuna wanafunzi wa engineering na wanafunzi wa business administration. Kwa hiyo ndo lengo la leo kwamba tuwatunuku vyeti vyao.
Na wanafunzi wangapi hasa ambao wanatunukiwa leo?
Tuna wanafunzi 35 ambao watatunukiwa vyeti vyao leo.
Okay. Sawa, labda chuo chenu hasa kina
Fursa ni nyingi. Kwa mfano, unapata opportunity ya kuwa linked na maofisi na makampuni mbalimbali ya Kikorea na tena ya Kitanzania. Kwa mfano, kati ya wanafunzi wenzetu wameshapata kufanya kazi, wachache ndio hawajapata nafasi, lakini wamepata katika nafasi katika makampuni ya Kikorea wanapata kazi. Pia unakuwa na exposure, unajua kufanya vingi, kuna training mbalimbali zinafanyika. Kwanza kuna link program kutoka Korea na Tanzania, mnafanya pamoja joint. Kuna fund zinatolewa kutokana na ideas mbalimbali. Kwa mfano, mimi nilikuwa mnufaika wa project moja ya kuku ambako tulipata funds kutoka Korea direct. Kwa hiyo ni moja ya benefits. Unaweza kufanya dream yako na ukapewa ukapata accessories mbalimbali ili uweze kufanikisha.
So our university was founded in 2012, and currently we have one school, the School of Technology, Engineering and Business Studies, and I'm the dean of that school. So in our school we have two departments, the Department of Business Engineering and the Department of Computer Engineering and IT. So our university, the main objective of our university is to form or to train students who have Christian values, students who have high knowledge and high exposure to technologies and business, so that they can impact Tanzania and the world.